KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Na Uislamu ni dini ambayo imepata upinzani tokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia, na upinzani ule mpaka sasa bado upo. Na adui mkubwa kabisa Uislamu duniani ni Yahudi, ndio adui mkubwa sana. Sasa Yahudi huwa anaweka vitu vingi ambavyo yeye hasemi, hagusi katika ndimi yake, hautaji Uislamu, lakini harakati anazoziweka ni harakati ambazo za kupingana na Uislamu. Machafuko yote unayoona duniani yanasababishwa na Myahudi katika kupambana na nini? Na Uislamu. Sasa tuna kipindi kigumu sana. Kipindi hiki ndio kinatakiwa vijana wa Kiislamu kusimamiwa ipasavyo katika kuelimishwa dini yao ya Uislamu, kwa sababu kuna machafu mengi yanafanyika, alafu yanatangazwa, yanapambiwa ili yaonekane ni mazuri. Sasa kijana wa Kiislamu kuweza kupambanua ili baya ili zuri, basi ni kusoma dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini bila ya kuwa na dini ya Mwenyezi Mungu, yote yanaweza kuonekana ni mazuri tu. Tuchukue mfano, leo watu wanatangaziwa riba tena kwa lugha safi, mpaka inaonekana kwamba ni jambo jema tu, mtu anaona ni jambo jema tu, na Waislamu wengi wanaingia kwenye mariba ambayo ni dhambi kubwa mno. Kwa hiyo tusimamieni watoto wasome dini, lakini si kusoma dini tu, na imani, kuwafundisha imani. Maana kuna kumsomesha mtu anaweza akasoma dini lakini akatoka pale hana imani ya dini. Kwa lazima tuwe na imani ya dini, lakini kama nilivyosema kwamba dini hii ina upinzani mkubwa na wale wasiokuwa watu wa dini hii. Sasa kitu ambacho ni hatari sasa, wale ambao wanapingana na dini ya Uislamu wao wako kitu kimoja, wameshikamana. Sisi ambao tuko Waislamu, basi na sisi lazima tuwe kitu kimoja. Tunapokuwa kitu kimoja, hatuwezi kushindwa na adui yoyote atakayeingia hapa.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.